Mtazamaji, siku nne baada ya mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Utumishi kule Gilgil ulioua wanafunzi 16, idara ya upelelezi wa jinai yaani DCI sasa imesema imebaini kuwa wanafunzi 7 walihusika na kuteketeza bweni hilo kupitia kanda za CCTV. Wakati huo huo ni kwamba viongozi mbalimbali nchini wameendelea kutoa wito wa haki kutendeka kwa hatua kunradhi na hatua madhubuti kuchukuliwa ili kuimarisha usalama katika shule za mabweni. Susan Waweru ana taarifa hii tena kikamilifu.
Siku nne baada ya janga lililoacha taifa katika majonzi, idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa inasema imefikia hatua muhimu katika uchunguzi wa mkasa wa moto uliogharimu maisha ya wanafunzi 16 wa shule ya wasichana ya Utumishi Gilgil Nakuru. Kwa mujibu wa DCI, uchunguzi wa kisayansi wa kanda za CCTV na uchambuzi wa kitaalamu wa maabara umefanikisha kutambuliwa kwa wanafunzi 7 wanaodaiwa kuhusika na kuteketeza bweni hilo kabla ya kuondoka eneo la tukio. Idara hiyo ikisema mwanafunzi wa 7 alikuwa miongoni mwa wale walioruhusiwa kuondoka na wazazi, lakini juhudi za kumsaka ili kumkamata zinaendelea. Wakati huo huo, idara ya DCI inasema kuwa upasuaji wa miili hiyo 16 ulionyesha kuwa wote waliaga kutokana na kuungua kupita kiasi.
I was reviewing the CCTV footage of Utumishi Academy and I felt very sad. I even struggled to sleep because we could see the kids who are coming to light the fire. It's very brilliant kids. Some who are got the best because that's a high school, that's a national school. But for them to just get paraffin and a matchbox and burn a dormitory, really consciously seeing their colleagues sleeping there and walk out and leave them to die. That is something, that is the most demonic thing I saw.
Hatua hiyo ya uchunguzi ikizua maswali mapya kuhusu usalama wa wanafunzi katika shule za mabweni.
We want to see the culprits punished, and we want to see an adequate response that gives us the confidence as Kenyans and as parents of schools, of children who are in boarding schools, that these kind of incidents will not occur.
Serikali ilitoa mwongozo kama watoto wanalala katika dormitory ya shule, hasa watoto wadogo, there must be a matron and a mature person sleeping in that dormitory with the children all the time.
Rais William Ruto kwa upande wake ameahidi kuwa serikali itaendelea kuzishika mkono familia zilizoathiriwa, huku akirejelea wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto.
We see what is going on in Kenya. Some of our children do things that baffle many people. And we cannot afford to apportion blame, that it should be somebody else's responsibility. It starts first and foremost with us, the parents.
Susan Waweru, NTV.